J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Another time, another story kwenye Sports Info. Naitwa Babu Ali, pointi ya msingi kabla ya yote. Subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa za kisasa, level ya international. Baadaye nitakupa habari njema kuhusu yule Mtanzania ambaye anayependa kupendeza na kwa bei nafuu kabisa. Dar es Salaam Young Africans wana mchezo mgumu wa klabu bingwa Afrika baada ya kutinga hatua ya makundi. Takriban miaka 25 imepita tangu kufika hatua hiyo, na wamefika hatua ya makundi msimu huu kwenye klabu bingwa Afrika. Kitu kizuri ni kwamba wamepangwa kundi moja na baadhi ya vigogo wa Afrika. Mojawapo ni Al Ahly ya kule nchini Misri, klabu ya CR BELOUIZDAD kutoka pale Algeria, Medeama kutoka pale Ghana, kundi ambalo kwa kuliangalia unaona ni kundi gumu pia. Sasa leo nataka tuwazungumzie kidogo hawa wapinzani wao ambao wanaanza nao mechi ya kwanza, CR BELOUIZDAD kutoka pale nchini Algeria. Na hawa wa Algeria bwana, wana kibarua kizito sana cha kuweza kukabiliana na Dar es Salaam Young Africans ya msimu huu, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans ina rekodi nzuri na timu ya moto chini ya mwalimu wao Miguel Gamondi. Lakini kitu kizuri ni kwamba si mara ya kwanza kwa Dar es Salaam Young Africans kufika Algeria na kucheza na timu kutoka pale Algeria. Msimu uliopita tu walicheza fainali na Usma au USM Alger na walishinda kule ugenini kwa bao la penalty. Tunakumbuka bao la Juma Shaban, penalty moja takatifu sana. Lakini hapa nyumbani pia walishafika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wa Algeria, hao hao Usma msimu uliopita wakacheza kwenye fainali ya kombe la shirikisho na Dar es Salaam Young Africans. Sasa wa Algeria kwa mara nyingine tena wanakutana nao kwenye kombe la mabingwa barani Afrika. Hawa ni CR BELOUIZDAD, hawa wapinzani wa USM Alger. Nadhani wao wenyewe wana habari kwamba wanaenda kucheza na timu ngumu sana, nikimaanisha CR BELOUIZDAD wana habari kwamba Dar es Salaam Young Africans si timu ambayo ya kuichezea, na tukiangalia hata jana ilitoka ile top 5 ya vilabu ambavyo vinawania klabu bora kwa mwaka 2023, Dar es Salaam Young Africans akiwepo. Kwa hiyo habari wanayo. Hii klabu bwana ni klabu ambayo inapatikana kule nchini Algeria na klabu ambayo inamilikiwa na Madar Holding. President wa klabu hiyo anaitwa Mehdi Rabeh, wakiwa wanapata mafundisho mazuri kabisa kwa kocha anaitwa Marcos Paqueta, huyu ni Brazil. Kabla ya kwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans, tuifahamu vizuri sana hii klabu inaitwa CR BELOUIZDAD kutokea pale nchini Algeria. Jina kamili wanaitwa Chabab Riadhi de Belouizdad. Inajulikana kama CR BELOUIZDAD au kwa kifupi CRB. Ni klabu ya kandanda ya Algeria yenye makao yake makuu mjini Algiers, Algeria, ambayo inashiriki ligi inaitwa Professionnel 1, ligi kuu ya soka Algeria. Klabu hiyo imeshiriki katika ligi kuu daraja la juu kwa rekodi ya misimu 55, ikicheza msimu mmoja tu katika daraja la pili mnamo mwaka 1988 mpaka 1989. CRB ilianzishwa tarehe 15 Julai 1962, siku 10 baada ya uhuru wa Algeria, kama Chabab Riadhi de Belcourt, kwa kuunganishwa kwa vilabu viwili kutoka wilaya moja, Wydad Riadhi de Belcourt na klabu ya Atletico de Belcourt, na inatumia uwanja wake kwenye mechi zake za nyumbani. Uwanja unaitwa 20 Agosti 1955, ipo kama tarehe hivi, 20 Agosti 1955 Stadium. Tangu wakati huo kuanzishwa kwake, CR BELOUIZDAD imekuwa kivaa kijadi au asili yake jezi ya rangi nyeupe kwa michezo ya nyumbani tangu ilipoanzishwa kwake, na inakuwa ina ufito kama namba V mwekundu, lakini pia jezi nyingine ni jezi nyekundu. CR BELOUIZDAD imetoa wachezaji kadhaa mashuhuri na kujiimarisha kama ngome kubwa au klabu kubwa katika kandanda la Algeria na Magharibi katika miaka 1960 mpaka 1970 na kushinda mataji 10 makubwa katika misimu 8. Grand Chabab ni miongoni mwa klabu zenye mafanikio makubwa nchini Algeria, ikiwa imeshinda taji la ligi ndani mara 8, kombe la Algeria mara 8, Kombe la ligi ya Algeria mara moja, Algerian Super Cups mara mbili na Maghrib Champions Cup rekodi mara tatu. Lakini kwa bahati mbaya hakuna Mwafrika kwa wakati huo. Kwa muda mrefu imekuwa ni mojawapo ya timu za kandanda maarufu nchini Algeria na ina wapinzani wakubwa kwenye kandanda la ndani hapo Algeria na klabu kama MC Alger, NA Hussein Dey na USM Alger ambao pia sisi tunawafahamu vizuri sana na tumewashashuhudia wakicheza kwenye ardhi hapa Tanzania na hata kule ugenini na hawa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hivi sasa USM Alger kwenye ligi ya kwao ya pale ndani wanashika nafasi ya 5 wakiwa wana alama 9. Nafasi ya kwanza inashikwa na hawa wanaitwa MC Alger ambao wana alama 15 au pointi 15. Nafasi ya pili ni Paradou ambao wao wana alama 10. Nafasi ya tatu El Bayadh wao ambao wana alama 10. Nafasi ya nne ni NC Magra ambao wao wana alama 10 katika ligi ya kwao, na nafasi ya tano ni CR BELOUIZDAD ambaye anakutana na nafasi ya kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africans. Na Yanga inatarajia kusafiri kwenda Algeria kwa ajili ya mechi hiyo Novemba 22, ambako itaenda na kundi la wachezaji walioko kambini na wale waliokuwa katika timu ya taifa ya Tanzania, huku wengine Djigui Diarra, Khalid Aucho, Stephane Aziz Ki wakitarajiwa kujiunga na timu juu kwa juu nchini Algeria. Na hivi sasa kupitia vyanzo mbalimbali vya habari vya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, nikimaanisha YouTube, Instagram, tunaona mazoezi ambayo yanaendelea kujifua kwa ajili mechi ambayo itachezwa Novemba 24, 2023, ikiwa kuna baadhi ya mastaa kama 10 Dar es Salaam Young Africans wanawakosa kwenye mazoezi hayo na wataungana na timu juu kwa juu, lakini wengine pia wataungana na timu pamoja kwenye safari. Tukiona kama golikipa, mabeki wawili Ibrahim Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto wote wakitumikia timu ya taifa. Stephane Aziz Ki akiwa pia hayupo, Khalid Aucho hayupo, baadhi ya wachezaji wengi sana wakiwa hawapo kwenye kikosi. Niambie, labda hii itatengeneza mchezo kwa mgumu kwa Dar es Salaam Young Africans ikiwa nyota wao karibia wengi kama 10 ambao wanaanza kikosi cha kwanza kuto kuwepo, kwa sababu tukiangalia katika nafasi pia golini, golikipa Abu Talib Msheri hayupo, Metacha Mnata akiwa hayupo, Djigui Diarra akiwa pia hayupo. Unadhani inatengeneza ugumu wa mechi hii? Wao kwa upande wao CR BELOUIZDAD wakiwa wanakosa nyota watatu tu ambao ndio wamejiunga kwenye timu ya taifa. Nipe komenti yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Saluni bomba kabisa, level ya international, ambazo zinatangaza hivi sasa huduma bomba kwa bei punguzo kwa wadada. Tuna saluni za kike na za kiume. Saluni za kike zinatoa ofa babu kubwa. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kukupa ofa kwa mteja ambaye unahitaji kufanya huduma katika saluni yetu ya Mikwambe ambayo ina mazingira mazuri kabisa, wahudumu wa kisasa wenye weledi na taaluma ya masuala ya urembo. Mbali na hapo, sehemu ambapo panafikika kirahisi, kama uko zako feri, unapanda gari za Tuangoma au Mkuranga, unashuka kituo kinaitwa Mikwambe Maliasili. Mkono wa kushoto utaona jengo kubwa kabisa limeandikwa J&R Mtita Unisex Saloon. Hapo ndipo ambapo zinapatikana pia saluni zetu nyingine katika nyingi ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam. Nenda pale leo kwa mdada ambaye anapenda kupendeza, makeup simple kabisa au simple makeup ni kwa shilingi 5000. Tuna bodrei kwa shilingi 3000, lakini kuosha na kuseti nywele ni kwa shilingi 2000 tu. Wala usiogope vioo. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa, push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo.
Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.